Mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Mussa Kilakala kuhusiana na ziara ya mama. Musa, karibu sana tupate kusema pamoja nawe. Anarejea leo ikiwa ni baada ya wiki moja ya ziara ya nje ambayo tunaweza kuitaja kwamba ni yenye mafanikio makubwa. Chama cha Mapinduzi, tunaona rangi miongoni mwa rangi nyingi zilizojiri hapa ni za Chama cha Mapinduzi. Zungumziaje ziara ya mama na kurejea kwake?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Lakini hivi karibuni na leo tunamsubiri rais wetu mpendwa, tuko airport kwa shangwe kwa ajili ya kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kule ghaibuni. Tukumbuke taifa letu ama nchi yetu tunapiga hatua na tunapata maendeleo makubwa. Tumepata zaidi ya shilingi trilioni 1.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hii ni kazi kubwa ambayo anaifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya kutekeleza ilani ya CCM. Lakini pia tunafahamu, tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Rais Samia amekwenda, amepambana, tumepata mkopo wa masharti nafuu, tumepata euro milioni 80 kwa ajili ya kuongezea uwezo benki ya kilimo. Hii ni kazi kubwa ambayo anaifanya rais wetu Samia. Lakini mbali na hiyo tumepata zaidi ya euro milioni 178 kwa ajili ya mwendelezo wa barabara yetu ya mwendokasi. Kwa hiyo tunafahamu mwendokasi ikijengwa ajira zitaongezeka, tutapata madereva wengi, vibarua watapatikana, katika tiketi watapatikana, kodi itapatikana kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo ziara ya rais wetu inatija na tunaendelea kumwombea na kumtia moyo kwa kazi kubwa anayofanya kwa Watanzania.
Na Musa, katika na wewe umezitaja, tumeshuhudia hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakisema kuhusu upigaji wa Cha Mapinduzi kimetumwa kwenda kuchunguza ama kuangalia fedha zinatekelezwa zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Fedha tunazitamani zinakuja. Mapinduzi imepangaje kuhakikisha kwamba haziishi kwenye mifuko ya watu wachache?
Sisi kama vijana tunazungumza, rais anafanya kazi kubwa. Ni wajibu wetu kutimiza wajibu wa malengo ya rais na malengo ya taifa. Asitokee mtu yoyote ama mtendaji wa serikali akatumia ubadhirifu katika hizi fedha. Fedha zitakavyoelekezwa ziende katika miradi husika kwa ajili ya Watanzania.
Tugusie kitu kingine. Tunajua mama anarudi leo, lakini tarehe 23 anakwenda kuzindua chuo cha masuala ya uongozi pale Kibaha. Hii ni msingi mmoja wa kwenda kulea vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa Tanzania kwa ujumla. Ili tukilizungumzia japo linakuja mbele, nyewe mwalitazamaje na mnalichukuliaje?
Tunafahamu elimu ndiyo mkombozi wa taifa. Kuna elimu ya maadili, kuna elimu ya uongozi wa kiutawala. Chama cha Mapinduzi kinalea vijana katika kada zote na kinaamini mtu ukimpa elimu anakwenda kuongoza vizuri. Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuongoza taifa hili na kuwaongoza watu ambao mbalimbali kutokana na mahitaji ya elimu. Chuo cha Kibaha ambacho kitaoka makada na watu mbalimbali na watu mbalimbali kutoka nchi za Afrika mbalimbali kwa ajili ya elimu. Tunakipongeza Chama cha Mapinduzi, tunampongeza Rais Samia, tunawapongeza viongozi wote ambao wanashirikiana kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Chuo kinaenda kuzinduliwa kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu, kuongeza ujuzi wa elimu ya utawala, elimu ya uongozi na masomo mengine ambayo yataendelea kutolewa.
Nikushukuru sana Musa, nikutakie maandalizi mema ya kumpokea mama rais.
Nikushukuru sana. Asante.
Mussa Kilakala, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, yeye akitia neno lake wakati tukimsubiri Rais Samia Suluhu Hassan. Nikujulishe pia mtazamaji wetu na Mtanzania popote pale ulipo kwamba Dar es Salaam leo kuna kijoto kinapiga, jua lipo, hali ya hewa ni fukuto kidogo kutokana na mazingira yetu ambayo tuko nayo katika jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia mengi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu miradi ambayo kutokana na ziara yake imezaliwa kwenda kuita wawekezaji. Tarehe 18 alipata kuzungumza na Watanzania wanaoishi Ubelgiji, lakini kule Luxembourg lengo lilikuwa ni moja kubwa pia la kuendelea taifa la Tanzania na shughuli zote za maendeleo. Bado tuko na Chama cha Mapinduzi cha mna. Sasa hapa tuende kuzungumza na wale walio na ilani pia ya chama.